Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Sasa kama tunavyojua kwamba kikosi cha Young Africans mpaka ninavyozungumza nanyi hakina kocha. So wapo kwenye mchakato wa kutafuta head coach kama ambavyo taarifa kwa umma ilivyozungumza mara baada ya kumfurusha kazi Romain Folz. Young Africans walisema caretaker atakuwa ni Patrick Mabedi na wako kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya. Sasa kwa mujibu wa Ansbert Rafael anasema miongoni mwa watu ambao Young Africans wanawatazama kwa jicho la karibu sana na wanaweza wakapa kazi ni majina, anasema ameandika miongoni mwa majina ambayo yanajadiliwa na Yanga ili kuchukua mikoba ya Romain Folz ni kocha Mreno Joao Paulo Mota Maria. Anasema Yanga wako tayari kuvunja mkataba wake huko Oman na kuletwa Jangwani. So akamaliza kwa kuandika hivyo tu, akurejea kuandika kitu kingine akisema kwamba hao ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakapewa kazi. So huyu Joao Marta Mota ni nani? Sasa huyu bwana amezaliwa mwaka 1966 tarehe 16 mwezi wa 9 na miaka 59. Ni moja kati ya watu ambao wamezaliwa pale Lisbon, Portuguese. Anapenda mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao ni rafiki kwa Young Africans. Hivi sasa anakifundisha kikosi cha Al Ittihad, kikosi ambacho kiko kule Oman. Huyu ni mtu ambaye amepita kwenye timu nyingi sana barani Afrika, amefundisha vilabu vingi, lakini tunaweza sema ameanza shughuli yake ya ufundishaji tangu mwaka 2007. Kwa haraka haraka timu ambazo amefundisha ni pamoja na Botafogo FC. Alikuwa ni assistant coach ambapo alikuwa anamsaidia Ricardo Formosinho, ambapo pia aliwahi kufundisha kwenye timu ya barani Afrika. Sasa alikuwa assistant manager kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman, baadaye akawa manager kamili, akaenda kwenye kikosi cha DC Motema Pembe kabla ya kwenda kufundisha timu ya Juventus, GO Juventus sio ile. Baadaye akafundisha timu ya Al Hussein, baadaye akafundisha timu ya Al Jabalan, baadaye akafundisha timu ya taifa ya Sudan, baadaye akafundisha timu ya Al Tanodom, baadaye akafundisha timu ya Al Hussein, baadaye akafundisha timu ya Sham Club pamoja na Al Ittihad. Hizo ndio timu ambazo amefundisha. As a player amecheza kwenye timu nyingi nyingi akiwa kama mchezaji. Huyu ni kocha ambaye inasadikika kwamba anaweza akajiunga na kikosi cha Young Africans. Kitachosubiriwa ni namna ambavyo Young Africans wao watakavyokubaliana naye kwenye mambo kadha wa kadha. Anaitwa Joao Pablo Mota Maria, moja kati ya watu ambao inasemekana wanalipenda soka safi sana. Huyu ni kocha ambaye inasemekana anaweza kuifundisha timu ya Young Africans. Tusubiri tuone kama ni kweli huyu mtu anaweza akafundisha Young Africans. Unaambiwa mpaka sasa ameweza kushinda makombe makubwa matatu peke yake. Tusubiri tuone jinsi itakavyokubwa. Moja kati ya kombe ambalo alibeba ni pale Jordan alipobeba Pro League akiwa na timu ya Ahli Hussein mwaka 2024-25. Ni hayo tu kwa sasa, asanteni, bye bye.